Right on time, this is SEIC TV. Tunakukaribisha katika kipindi kabisa kizuri, na mbele yetu tupo na mama Bishop wa makanisa ya SEIC hapa makao makuu, na tutakuwa na kipindi naye kwa muda mfupi na atatueleza baadhi ya mambo ambayo naamini utabarikiwa na utafurahi. Mama, tungependa tujue utambulisho wako, karibu.
Asante sana kwa utambulisho wangu. Mimi ninaitwa Mese Daniel Kulola, ni mama bishop wa makanisa yote ya SEIC Mwanza, Tanzania nzima na duniani pia. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya hiki kipindi.
Kama ulivyoona na ulivyosikia, huyu ndio mama Archbishop wa makanisa ya SEIC. Hapa katikati tumeona mama na bishop mkuu wakiwa Marekani katika ziara yao, na tumeona mambo makubwa sana ambayo Mungu amewatendea kipindi wapo huko. Tungetamani kutambua kuwa ni achievement gani au ni experience gani au ni vitu gani ambavyo wamevipata kipindi wapo Marekani. Mama, karibu.
Asante. Kwa kweli tena nipende kumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema. Ametupa neema tena kwa mwaka huu 2025. Ametukumbuka mimi na mme wangu Dr. Daniel Moses Kulola.
Amen.
Tulipata nafasi na mwaliko wa kwenda Marekani kuanzia mwezi wa 5. Kwa hiyo tulikuwa Marekani kuanzia mwezi wa 5. Tumerudi hapa Ijumaa iliyoisha hiyo ndo tumerudi mahali hapa. Ilikuwa ya tarehe ngapi? Tarehe 30.
Ndio.
Nakumbushwa ni Jumamosi. Ni Jumamosi ya tarehe 30 nadhani.
Ndio.
Kwa kweli safari yetu imekuwa safari nzuri. Tumefika Chicago, tukahudumia mahali pale, sehemu inaitwa Morris. Tukatoka Morris tukaenda sehemu nyingine, mji mwingine unaitwa Lasell. Tukatoka pale tukaenda Boston. Tukatoka Boston, hapo ndipo mimi nikaachana sasa na mme wangu Bishop, yeye akaendelea na ziara zingine, mimi nikawa nimeenda kusalimia familia.
Amen.
Kwa hiyo katika ziara zote zile ambazo nilikuwepo, kweli tulimuona Bwana, mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nasi.
Amen.
Tulihudumia watu wa Mungu, watu wa Mungu walipokea na walifunguliwa na waliipenda huduma. Kwa hiyo ninamshangilia Bwana kwa sababu alionekana mahali kule kote tulikopita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wakati ambapo nipo katika familia, maana nina mtoto wangu mmoja yuko kule anaitwa Samueli na familia yake. Kwa hiyo nimekaa na familia, maana ni muda wa miaka kama 6 tulikuwa hatujaonana. Kwa kweli ilikuwa ni kipindi kizuri sana.
Amen.
Tulienjoy sana, tulifurahi pamoja, tukamtukuza Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo ziara. Tulifanya ziara za kihuduma lakini pia kifamilia.
Amen, amen.
Amina.
Amen. Tumethibitisha hilo na tumeona Mungu akiwatumia kwa nafasi kubwa sana. Na sasa hivi upo Tanzania na tunafurahia uwepo wako, umerudi nyumbani kanisani. Unaweza ukaiongeleaje huduma hii ya SEIC na kanisa zima kwa ujumla? Na mtazamaji ambaye unaituangalia, ili na kukumbusha ni kanisa zuri la SEIC kutoka hapa Tanzania na hapa ni makao makuu. Mama, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli kanisa letu la SEIC ni kanisa moja ambalo zuri sana.
Amen.
Mimi mwenyewe binafsi ninalipenda na ninalikubali kwa sababu lina imani nzuri. Kanisa hili limeenea hapa Tanzania katika mikoa mingi, labda mikoa michache tu
Wow. Ndio.
ndipo hautalikuta, lakini ninaamini baada ya muda mchache na penyewe tutawafikia watu wa hiyo mikoa ambayo imebakia.
Amen.
Tuna huduma nzuri SEIC, tuna huduma za kichungaji, tuna huduma za kiinjilisti, tuna huduma nyingi ambazo zinavutia na kupendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo ninakukaribisha sana wewe unayenisikiliza katika makanisa yetu ya SEIC. Karibu sana, tunawapenda watu wote. Utakapokuja SEIC, hakika utamwona Bwana na hautakuwa kama ulivyokuwa. Lazima tu utakutana na mabadiliko, lazima utapiga hatua nyingine, kwa sababu Roho wa Mungu yupo katika makanisa yetu ya SEIC. Katika imani yetu nzuri tunamwamini Yesu, Yesu yule ambaye alikufa, akafufuka, akapaa mbinguni na akatuachia Roho wake Mtakatifu ambaye anatuongoza mpaka dakika hii.
Amen. Amen.
Kwa hiyo karibu sana, tunakupenda, tupo tayari kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na tunashukuru sana kwa kutambua hilo. Tumekuwa na kongamano kubwa sana la wamama hapa, na tumeona Bwana akiwahudumia wamama kutoka mikoa yote ya Tanzania kwenye makanisa ya SEIC na hata makanisa mengine. Naamini kuna wamama ambao walivutiwa na kufika. Je, unaliongeleaje hilo swala na kuhusiana na kongamano hili kuu la wamama?
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kweli tulikuwa na kongamano zuri sana ambalo limeisha Ijumaa hii iliyoisha. Kongamano la kitaifa SEIC. Wamama walitoka mikoa mbalimbali. Hakika limekuwa ni kongamano kubwa la kupendeza sana. Wamama walikuwa wengi. Tumemwona Bwana kwa kweli akituhudumia kwa jinsi ya pekee yake kabisa. Wamama wamekuwa na mioyo iliyo wazi, wamefunguka, wamefurahi. Tumekuwa na vipindi mbalimbali, vipindi vya malezi ya watoto, vipindi vya ndoa na nyumba, vipindi vya utumishi. Tumekuwa na vipindi vya maswali na majibu. Kwa hiyo tumemwona Bwana kwa kweli akituhudumia kupitia watumishi mbalimbali ambao ametuandalia. Tumekuwa na watumishi wa hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia Mungu ametubariki, tumekuwa na watumishi pia kutoka nje ya Tanzania ambayo ni Marekani.
Wow. Amen.
Kwa hiyo tumemwona Bwana ametuhudumia kwa jinsi ya pekee yake. Wamama wameondoka wamefurahi kabisa. Na nafikiri katika kipindi kingine kinachokuja, maana mwisho wa kongamano ndio mwanzo wa kongamano tena lingine. Ninaamini kabisa katika kongamano linalokuja, mambo yatakuwa mazuri mazuri zaidi, kwa sababu tulipoanza kongamano letu mwaka wa 2023 tulianza tu kwa jinsi ya uchache, lakini 2024 tukaongezeka, lakini 2025 tumeongezeka zaidi na zaidi.
Amen.
Naamini kwamba 2026 kutakuwa na mafuriko.
Amen.
Kwa hiyo ninamrudishia Bwana sifa na utukufu.
Amen.
Mungu wetu hakika ni mwema, anatupenda wamama, anatuwazia mema, anajua kabisa kuna vitu ndani yetu, anaamini kabisa kwamba tukijitoa kikamilifu kwake tutafanya mambo makubwa, maana sisi ni watu wakubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mambo haya ambayo umeyanena mama, na ni mambo ya hekima, na naamini wote ambao walifika kwenye kongamano hili waliyaona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunaamini kuwa kwa kutambua haya, wewe ambaye unanitazama utazidi kuelewa vizuri kuhusu kanisa la SEIC, na zaidi yoyote tunazidi kukaribisha. Na huyu hapa ambaye tulikuwa tunaongea naye, huyu ndio mama Archbishop Daniel Moses Kulola. Na kwa kumalizia kabisa, tunatamani kwa dakika kadhaa mama wakaribishe washirika. Kuna watu wengi ambao wanatazama na watu wengi ambao makanisa yao yamkini hawayafurahii, lakini kanisa letu, kwa nini tunasema ni kanisa zuri? Ni kwa sababu lina quantity na quality fulani. Hivyo tunatamani kwa dakika kadhaa wakaribishe watu kwenye kanisa letu, na tutakuwa tunaelekea mwishoni wa kipindi chetu. Karibu.
Amina. Basi kwa wakati huu nichukue nafasi kukukaribisha wewe unayenitazama mahali popote ulipo. Karibu sana katika kanisa letu la SEIC. Tuko hapa Lumala, nyuma ya soko la Sabasaba. Kanisa letu linawapenda watu wote. Kwa hiyo watu wote, makabila yote, madhehebu yote, karibu sana. Karibu, tutakupokea na tutakuhudumia. Kanisa letu halibagui dini wala rangi.
Tunawapokea watu wote wa madhehebu yote pia. Karibu sana. Ukijisikia Roho Mtakatifu anakuongoza, anakwambia leo nenda Lumala, usisite, njoo Lumala, utakutana na muujiza wako.
Amen. Amen.
Amina.
Amen. Ndani ya kipindi ulikuwa nami mtangazaji wako kutoka SEIC TV Barak Jimen.